تقدم تقدم تقدم.
Na mtazamaji wa Africa TV, karibu kwa mara nyingine tena tuendelee na kipindi cha Jitambue. Mara baada ya kupata mapumziko mafupi, tunaendelea. Dokta, kama nilivyosema hapa tutaendelea, tunamalizia malizia kuhusiana na jinsi gani vijana wanavyoweza kujiweka ili waweze kupambana na VVU ambao ndo tukiangalia ndo waathirika wakubwa, kwa sababu damu bado inachemka. Kwa nini jambo la kuiga ambalo kama nilivyosema kwamba mtu anaweza akawa kiimani akamweka Mungu mbele, lakini kuna tatizo hili la vijana wa kisasa kuiga mambo ambayo yanapelekea kuambukizwa VVU, hasa utumiaji wa dawa za kulevya na mambo kadhaa.
Ndugu yangu, ni kweli, unajua kuiga maana yake ni kukopi tabia fulani ambayo wewe ulikuwa huko nayo na ukadhani inaweza ikakusaidia na ukajikuta umeingia huko na ukawa umeharibika. Unajua tatizo kubwa utandawazi au hizi TV zetu zimechangia kuliathiri bara la Afrika kwa kukopi tabia za kimagharibi, na tukaziona ukiwa na tabia hizo ndo umeendelea na umepiga hatua. Leo vijana wanakaa uchi, wanateremsha suruali, dada zetu wanavaa nguo ambazo hazistahiki, ni kwa sababu ya kukopi. Na hii ni mifumo maalum ya kulifanya bara la Afrika au watu wa imani fulani wapoteze mwelekeo wao ili waende hovyo tu. Kwa mfano sasa hivi bara la Afrika kutokana na kutojitambua, kama hutoruhusu ndoa ya jinsia moja utakosa msaada, kwa sababu wameshakuona udhaifu wako wewe, kama wewe huwezi kusimama, ili usimame mpaka upewe. Sasa unapopewa unapewa na masharti mengine ambayo si mila yako wala si utamaduni wako, lakini kwa sababu ya ukosefu wa kujitambua na kujiheshimu kuna kufanya sasa ukubali kila unachopewa kutokana na kutojitambua wewe ni nani. Hili ni tatizo kubwa la bara la Afrika. Lakini tatizo kubwa ambalo lipo ni wazazi. Wazazi kutokuwa makini na watoto wao, kuendelea kuwajenga katika misingi madhubuti ya taifa lao au asili yao. Hili ndio tatizo kubwa. Mathalani mtoto kila wakati unakuwa naye unajaribu kumbana na kujaribu kumuelimisha mpaka anakuwa mtu mzima, anatambua hili ni baya, hili ni zuri, na anakuwa anaelewa kama nikifanya hili nitakuwa sina maelewano mazuri na mzazi wangu au na kiongozi wangu. Tatizo kubwa, ulimbukeni umekithiri, yani uzezeta, napenda labda tumie lugha nzuri, uzezeta. Utakuta mtu mzima msomi mzuri, mtoto wake ameshakuwa ameshabaleghe na miaka 20, miaka 22, anakuja na chupi, lakini hana kauli yoyote ya kumwambia mtoto kwa sababu anamuogopa mtoto wake. Sasa wazazi kutojua wajibu wao nalo ni tatizo kubwa ambalo linaathiri vijana wengi wa bara la Afrika, kwa sababu mzazi anaweza, mtoto anaweza kaja na mwanamke wake au na mwanaume wake, baba anasema huu ndio uzungu, ndio ameshakuwa huru. Kwa hiyo kutoheshimu utamaduni wako, kutokuheshimu utaratibu wako au utaratibu wa taifa lako ndio hupelekea taifa lako kukosa mwelekeo, kwa sababu athari itokanayo na hayo itakupelekea ukubali vitu ambavyo kibusara havikubaliani. Kwa mfano ushoga, ambao tunalazimishwa sasa tukubali ushoga, na kama hatukubali ushoga tutakosa ajira, tutakosa misaada. Na wakubwa wakishasema utakataa kile utakubali tu, kwa sababu watakubana kwenye misaada. Wewe kama wewe, serikali nyingi za bara la Afrika bajeti zao nyingi ni tegemezi. Kwa hiyo wao kama wao hawajaweza kujitegemea wenyewe, kwa hiyo wanategemea msaada. Kwa unapotegemea msaada, maana yake utapokea na ujumbe ambao utatoka katika bara la Afrika. Na hii sio kwenye masuala ya kisiasa, uchumi na masuala ya afya, hata katika masuala ya dini. Kwa hiyo viongozi lazima wawe makini. Kama hukuwa makini katika safari yako, utapokea kila unaloambiwa, na unapokea kwa sababu ya ihsani. Unapofanyiwa ihsani, binadamu nao lazima urudishe ihsani. Sasa ihsani utaona haya kumkatalia yule anayekufadhili, kwa sababu anakufadhili. Sasa kwa nini laki unakataa? Ukikataa la kwake atasema fine, lakini ataziwia ule msaada ambao wewe unauhitaji. Kwa hiyo italazimika kukubali. Kwa hiyo kutojitambua, kutojithamini na kujiheshimu Kunaliumbisha sana bara la Afrika na kuletea matatizo makubwa sana bara la Afrika.
Dokta, kuna baadhi ya mila za Kiafrika ambazo zinamfundisha kijana hasa akishaonekana amekuwa, hasa mabinti. Kuna ngoma za unyago. Anapewa maelekezo ya kukaa na mume, kufanya na mume vitu fulani, ili hali huyu mtu bado hajapata pengine mume ama mtu wa kumuoa. Matokeo yake wanaenda kufanya majaribio, kwa sababu huwezi kusoma bila kufanya mtihani. Kwa lazima usome kwanza, afu unachukua notes, afu unafanya mtihani. Hili nalo unalizungumziaje kwa vijana ambao
Hili silijui sana, lakini napata tabu sana, na nikiwauliza wanawake wananificha. Yani najaribu kutaka kujua mnafundishwa nini, kwa sababu mwanamke anafundishwa lakini ndoa hazidumu. Sasa sitaki, najaribu kutaka kujua kipi wanachofundishwa ili nijue amefeli wapi, au ndo kama hivyo unasema anaenda kufanya majaribio ya yale aliyosoma, sijui anasoma yapi sasa, kwa sababu tungejua anayoyasoma tungejua wapi labda anakosea au anashawishika vipi kwenda kutafuta mtihani ule ili aufanye, au ni amepatia au hakupatia. Lakini nadhani walikuwa na lengo zuri, kumwandaa mtu ajue ni namna gani anaweza akaishi vizuri katika msingi wa maisha yake. Sasa elimu unaweza ukaitumia vizuri na unaweza ukaitumia vibaya. Mathalan, kisu unaweza ukamkata mtu ambao utakuwa umefanya makosa, lakini kisu unaweza ukamenyea chungwa au embe likakusaidia katika masuala mazuri. Inategemea sasa na uelewa wa mtu juu ya jambo husika ambalo alokuwa nalo. Lakini kinachonishangaza mpaka leo unaniuliza swali hili, nimeshajiuliza zaidi ya mara 20 sijapata jawabu. Na mimi nina marafiki wengi wanawake, lakini wanakuambia ni siri kubwa. Sasa sijui ni siri ya namna gani, lakini ninachoweza kusema inaweza ikawa ni chachu ya kuleta matatizo, kwa sababu mtu lazima aende kufanya training hiyo ili aweze kujua amefanikiwa au kufanikiwa, au inaweza ikawa ni njia nzuri, kwa sababu siwezi nikajibu vizuri kwa sababu sijajua wale mama zetu wanawafundisha dada zetu nini, lakini ni tatizo kubwa. Aidha hawawaelewi au wamewaelewa zaidi.
kwa muhtasari ambao baadhi nilibahatika kupata mawili matatu, ni kwamba anafundishwa jinsi ya kukaa na mume, na kama unavyojua mume ana mambo yake, kuingiliana ni mojawapo. Kwa hiyo haya ni mambo wanafundishwa. Kwa hivyo hasubiri mpaka ule muda wa kuolewa, hawezi kusubiri. Wengi wamekuwa hawezi kusubiri.
Hapo kidogo inakuwa mushkil kusubiri kutana na kufundisha namna kutana na mwanaume au labda umepata hilo kwa uchache alafu hawezi kusubiri. Mimi nafikiri si jambo sahihi zaidi, kwa sababu unapomfundisha mtu kitu ambacho ili akitumie sasa, alafu anapokwenda kukitumia anafeli. Mimi na imani kuna mambo ambayo ni asiri zaidi, nafikiri hatujayapata kutaka kujua. Kama ni kufundishwa tu namna gani kukaa na mume, maana mwili ulivyoumbwa ni lazima uwe hivyo. Maana hata wanasema hawaoi, lakini wana njia zao zingine ambazo huenda zikawa sahihi au sio sahihi. Kwa mwili wa mwanadamu lazima Mungu alivyoumba lazima ifikie sehemu iwe hivyo. Sasa ni kipi wanachokifundisha zaidi ya hapo ili kuweza kujua wapi wamesahau au wapi wamekosea au wanafunzi wao hawaelewi vizuri. Hicho ni kitu. Lakini kitu kingine ambacho nimekiona ni mwanaume husika kuwa hana uwezo wa kumuongoza yule aliyemuoa. Hili nalo ni tatizo katika vijana wengi ambao wanaoa katika umri takriban miaka 25 mpaka 30 mpaka 40. Kipindi hichi mwanamke anakuwa anampata mtu ambaye hawezi kumuongoza katika safari yake ya maisha. Hili nalo ni tatizo kubwa barani Afrika. Kwa hiyo utakuta wajane ni wengi. Kwa ukishakuwa mjane ni mtu ambaye umeshazoea kufanya kitu fulani, sasa umekikosa, unatafuta njia kukifanya, kwa sababu mwili wako unahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo unatafuta njia kukifanya. Njia kukifanya unaenda kukuta maradhi ambayo sasa yanakuharibu na kuliharibu taifa vile vile, kwa sababu kama hivyo marais wanaomba dawa yani Marekani za ukimwi, maana yake taifa linahemewa na mzigo huo ambao ni kutokana na kutojitambua.
na kutojua namna gani utakuwa na subira juu ya jambo hilo ambalo linakutokea. Kwa ili tuliseme, mimi nitaendelea kuwauliza uliza hawa wenzetu kama nitabahatika kama wewe ulivyobahatika kupata angalau kwa ufupi, inaweza ikanisaidia hata kwenye vipindi vijavyo nikajua wakubwa hawa walifundisha hivi, lakini wanafunzi wao walikosea hapa.
Kwa sababu mimi nilidhani kwamba kama mtu huyu angepewa mafunzo hayo kana mume baada ya kuletewa posa, nadhani ingekuwa ni sahihi. Anyway, tuachane na hilo, lakini ni changamoto kwa wazazi. Lakini tukiwa tuko kingoni, Dokta, wewe ni mtafiti wa VVU nchini Tanzania, pengine uhusi wako ni upi kwa vijana wa Afrika, lakini vile vile kwa serikali za bara hili la Afrika katika kuwatumia vijana kupambana na VVU bila kutumia hela nyingi sana?
Unajua ndugu yangu, bara la Afrika tuna mtihani mkubwa sana, na mtihani mkubwa ni kupata viongozi ambao si waadilifu. Kwa hiyo ni vyema na ni wajibu wetu sisi kama watafiti tuwashauri vijana wenzetu, tushauri viongozi wetu wa bara la Afrika, lakini njia kubwa ni kujitambua. Ushauri mkubwa ni kujitambua. Kama hatujajitambua na hatujatumia fursa ya wale waliojitambua kuwaelimisha wasiojitambua, bara la Afrika itaendelea kupata uhuru wa bendera, lakini mawazo yetu yatakuwa bado hatujapata uhuru wa kifikra. Hili ndo ningependa kulisema.
Kwa sababu kama nilivyosema, tumeshuhudia kwamba nchi za Afrika zimekuwa zikiomba misaada, ili hali bara la Afrika limejaa rasilimali nyingi. Hili pia una lipi la kulisemea?
Ndo msingi wake ni ukosefu uadilifu. Unapokuwa huna uadilifu, hauko makini na dira unaoifanya. Unajua kila kitu ni sera au taratibu au muono kitu fulani. Unaweza ukawa na muono mzuri, ukawa na utaratibu mzuri, lakini ukakosa uadilifu. Ukikosa uadilifu, haya yote hutoyafanya kwa sababu wewe sio mwadilifu. Kwa hiyo hata atakayekufuata anakuwa si mwadilifu. Kwa hiyo atabidi achukue chaki mapema. Kwa kila mtu anawaza kuchukua chaki mapema. Kwa hiyo hamtojenga msingi imara wa maisha yenu, hamtojenga mfumo imara wa taifa lenu. Kwa hiyo taifa lenu litakuwa tegemezi, taifa lenu litakuwa kazi yake kuombaomba, raia wako watakuwa hawana ajira, kwa sababu wewe mwenyewe kiongozi wao kazi yako kila siku kubadilisha suti kwenda kuomba. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo kubwa, na ndio maana tunawasihi sana viongozi wetu wa dini, wametusaidia sana, lakini bado kazi yao haijaonesha matunda mazuri. Kwa hiyo mwanafunzi anayesoma akawa si mwadilifu, ina maana hata huyo mwalimu wake kidogo ana matatizo zaidi, kwa sababu mwalimu ukiwa uko msafi, mwanafunzi atakuwa msafi. Ni sawa sawa, leo nilikuwa nakuja, nilikuwa naongea ndugu yangu, mtoto akilelewa na mlevi atapata tu chembe za pombe, hata nidhamu yake itakuwa ndogo. Lakini mtoto akilelewa na shehe, hata kama hakuwa shehe, lakini atakuwa aya fulani fulani anazijua, kwa sababu yule mlezi wake kila wakati anakuwa ni mtu wa dini, ni mhubiri mwema. Kwa hiyo na mtoto atapatapata vitu fulani fulani. Kwa hiyo unapokuwa na kiongozi dhalim, ujue raia wake vile vile watakuwa wahovyo, kwa sababu wanamuona kabisa kama kiongozi wao si mtu safi. Kwa hili ndio tatizo la bara la Afrika. Kwa hiyo viongozi wa dini wana kila sababu, kwa sababu kiongozi anatoka ndani ya familia. Familia inasimamiwa na mwongozo wa kiroho, aidha mkono wa kushoto au mkono wa kulia. Kwa hiyo wale viongozi wakimlea mtoto vizuri, ni matunda yake yataonekana tu, mtoto kalelewa vizuri, kwa sababu viongozi walikuwa wako makini. Viongozi hawakuwa makini, mtoto ataonekana tu, kwa sababu mtoto ni tunda linalotoka kwa wazazi wawili. Kwa hiyo tunda hili likiwa la hovyo, basi mtoto atakuwa wa hovyo.
Kuna kauli wanasema kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia Qur'ani na Sunna na hadithi kwa maana, lakini Ibilisi naye akatuletea mpira na simu. Viongozi wa dini wanajitahidi kuelimisha hili, lakini utandawazi nao.
Mimi sikubaliani na hilo, sikubaliani na hilo. Ibilisi ni nini bwana? Mpira, si utandawazi.
Ni kweli, ni kweli. Na lazima tukubali kuna mbinu nyingi za kimataifa makubwa ambayo yanataka vijana watoke katika mfumo fulani waende katika mfumo fulani. Hata bahati nzuri niliwahi kusikia rais wa bara moja la Afrika akimjibu rais wa dunia kumwambia sisi mila ya kuolewa mwanaume kwa mwanaume si mila yetu. Sasa viongozi gani wa Afrika wanaweza wakasimama wakasema hivyo wazi kumwambia kiongozi wa dunia jambo hilo? Ni unapomjenga mtoto vizuri katika misingi ya dini ni rahisi kumkunja, kwa sababu anakuwa na hofu, yani amekuwa katika mfumo huo ambao ni mzuri. Lakini mtu anakuwa tu tunaona Waislamu wengi wanapeleka watoto wao katika shule za kanisa ambaye dini haifundishwi, mtoto hajui kama miko ni ipi. Kwa hiyo mtoto wa namna anakuwa na Uislamu wa jina tu. Kwa hiyo ukimuuliza umeusaidia vipi Uislamu wako, hajui, kwa sababu Uislamu wenyewe haujui.
Asante sana, asante sana daktari kwa hilo. Ni yangu matumaini kabisa kwamba watafanyia kazi vijana, na nakushukuru sana kwa yote ambayo umeweza kutuelimisha, na Mungu akujalie kila la kheri. Naam, mtazamaji wa Africa TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi chetu cha Jitambue kwa siku nzuri ya leo. Na leo hii kumbuka tu tulikuwa tukizungumzia vijana na VVU, jinsi gani wanavyoweza kupambana na virusi vya ukimwi. Hadi siku nyingine, mimi ni Juma Kinanguka, nilikuwa na mtafiti wa VVU nchini Tanzania, Dr. Rashidi Msigwa. Nasema tu asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تقدم ولو خطوة للأمام، وحدد مكانك نحو الهدف، وعلم طموحك ألا ينام، وعود خطاك بألا تقف. تقدم تقدم تقدم